Zoezi limebaki moja tu kwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara tatu mfululizo. Tunaona king'ola kimetangulia mbele, lakini pia magari mawili ya viongozi pamoja na basi la wachezaji likiwa linawasili. Hii ndio Simba ambayo inacheza na Al Ahly saa 10 kamili za jioni katika uwanja wa Mkapa. Kilichobaki sasa hivi ni kuona tu nani anashuka na nani anaanza kuelekea katika mchezo wa kimataifa ambao utaanza saa 10 kamili za jioni. Sasa hivi ni saa 8 na dakika 26, lakini kwa mbali nikiangalia namuona Kahata Francis, lakini pia naona dereva wa basi Peter, wote wanaweza kushuka katika gari hili hapa, lakini basi ya Simba inaweza kushuka hapa, lakini waandishi wa habari hawataki kuruhusu kwamba watu waende kule. Hatujajua tatizo ni nini, lakini sisi tunahakikisha tu tunaangalia coverage yote ya Simba, lakini kitu ambacho kinatokea hapa hatukielewi, ikiwa siku zote waga tunashuti lakini leo taratibu naona uko tofauti, hatuelewi ni nini, lakini sisi tunataka tuone tu arrive jinsi wachezaji wanavyoshuka, lakini hali kama unavyoiona, hawataki waandishi waende kule ambapo basi inaposhuka. Kwa hiyo bado hatuelewi mpaka sasa. Mashabiki hawaruhusiwi kwenda kule, lakini pia waandishi hawapati nafasi ya kwenda kushuhudia wachezaji ambao wanashuka katika basi la Simba. Kwa hiyo bado tunajaribu tu kuweza kukuonesha kwa mbali, uweze kupata picha kwa mbali kuhusiana na wachezaji wa Simba wakiwa wanashuka katika basi, lakini kama unavyoona wamezuia hapa, wamezuia, hawataki waandishi waende. Lakini kwa mbali naona Saidi Ndemla, namuona Saidi Ndemla anashuka, Mohamed Hussein Tshabalala naona anashuka, lakini namuona kwa mbali Morrison, naona kuna kiongozi wa Simba anatoa maji nini. Sasa hatujui nini pressure kuelekea mchezo wa saa 10 kamili za jioni au ni nini hasa ambacho kinaendelea hapa, ikiwa Simba wako nyumbani, lakini tunaona hawataki waandishi. Sasa hatuelewi ni nini tatizo ambalo linaendelea hapa, lakini kwa mbali sisi tutakuletea tu picha kwa mbali jinsi wachezaji wanavyoshuka, kwa mbali. Nikichungulia kama unaishi Manula anashuka kwa mbali. Tutajaribu kuletea matokeo kwa mbali. Kennedy Juma ameona pale kwa mbali. Tutajitahidi hivyo hivyo kuletea picha kwa mbali, japokuwa hatuoni. Kahata yule pale anashuka, Francis Kahata, Nyambula, Joash Onyango anashuka kwa mbali. Mzamiru Yasin tunaona naye anashuka. Mabadiliko yapo makubwa sana leo. Makomando ambao wanaitwa makomando wa Simba wamekaa. Bernard Morrison anashuka yule pale na begi lake, Erasto Nyoni. Lakini utaratibu huu hatujajua uko wapi au uko vipi, kwa sababu siku nyingine waandishi wanaruhusiwa wanaenda pale, lakini leo hawajapata nafasi hiyo. Hassan Dilunga pia naye kwa mbali tunamuona, lakini cha kushangaza kikubwa waandishi wengine wamezuiliwa, lakini waandishi wa Azam wao wapo kule wanapata picha. Luis Miquissone yule kule naye anashuka. Luis Miquissone anashuka. Tutajaribu hivyo hivyo kuletea tu picha kwa mbali ili uweze kupata burudani kabisa kupitia channel yetu ya YouTube, na baadaye pia tutakuletea interview zote za makocha, lakini pia interview za mashabiki. Mpaka sasa hivi gemu imepamba moto, homa kubwa sana. Ikiwa kwa upande wa kwanza tumeweza Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka anashuka. Lakini pia Meddie Kagere Terminator, Shomari Kapombe, lakini pia Paschal Wawa, Sergio, tunaona pale wanakaguliwa na mkaguzi wa kafu pale. Unakaguliwa ndio unaenda ndani. Mechi ya kimataifa hii. Kwa hiyo hakuna longolongo. Shaambiwa mechi ya kimataifa ni mechi ya kimataifa tu.
Ngoja tuone dakika 90 za mchezo zitakuwa vipi, ikiwa bado hatujapewa nafasi kubwa sana kuweza kufanya coverage ya waandishi wa habari kuweza kushuhudia kikosi cha Simba kikiwa kinashuka. Tukutane baadaye kupitia YouTube kuletea interview zote za makocha pamoja na mashabiki. Asante.